Shalom wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena, kina mama, mabinti, kushirikiana maneno ya uzima. Somo hili limekuja baada ya ombi baadhi yetu kuwa na changamoto katika eneo hili la kusamehe. Yaani eneo la kusamehe kwa haki kabisa, yaani kwa ukweli. Unajua kuna kusamehe, kuna makosa ya kudhania, kuna wengine wanakuwa tu wanapitia kipindi Roho Mtakatifu anajaribu kuwaelekeza jinsi ya kutokuwa. Kuna makosa ambayo mtu unadhania umekosewa, kumbe hujakosewa. Hiyo ni swala lingine. Ni mtu inabidi Bwana Yesu amponye moyo wake, amtengeneze moyo wake vizuri, ukaweze kuwa safi na umenyooka mbele zake, kwa sababu pia kuwazia mtu mabaya, kuwazia watu mabaya pia ni madhaifu ambayo inabidi Bwana Yesu atusaidie. Kwenda mbinguni ni safari. Haleluya. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tuombe kabla ya kuzungumza mambo haya. Takatifu, tunanyenyekea mbele zako, tunasema asante kila nafasi tunayoipata kumega maneno ya uzima na kina mama wenzangu ni jambo la neema, jambo la baraka. Tunakusihi Bwana ukatutumie sawasawa na mapenzi yako. Ninayeongea na yule anayesikiliza, hata mimi ninayezungumza, tumia kinywa changu na ufahamu wangu kuongea maneno ambayo hata mimi mwenyewe atanisaidia. Tunatiisha vyombo vyote vinatumika kwa ajili ya somo hili. Tunakusihi uwepo wako ukawe pamoja nasi, ili yale yatakayozungumzwa yakapate kibali mbele zako. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Sasa kina mama kuna na mabinti, kuna baadhi yetu wamepitia changamoto sana kwamba mtu umetendewa kitu kabisa ambacho sio haki, kitu cha kuumiza, kitu cha aibu, cha kudhalilisha, umeonewa, umedhulumiwa. Na yule aliyekutendea, baadhi wana neema kwamba wale waliowakosea wamewaomba msamaha, lakini kuna wengine wale watu waliowakosea hata hawaoni shida, wanaendelea na maisha yao tu kwa amani zao, tena wanaendelea na maisha ambayo hawaonekani kama wamehuzunishwa na kile kitendo. Sasa mpendwa, tukumbuke kwamba hii ni safari ya kwenda mbinguni, na watu ninaozungumza nao ni waliookoka na wengine kama ambao hawajaokoka wataweza kunielewa ili wakaingia ndani zaidi na Mungu wao. Wanawake tuko hapa duniani, tuko safarini. Safari yetu tunataka mwisho wa siku usije ukakosa kuingia mbinguni. Mimi nitasema hivyo kila siku bila kunyamaza. Katika mahangaiko yote tunayopitia hapa duniani, usikubali ukaishia kwenye moto wa milele. Usikubali. Unajua ni choice, ni uamuzi. Ni uamuzi. Kuanzia yule anayeishi kwa amani mpaka yule anayeishi kwenye mateso ya hali ya juu, mwisho wa siku ni uamuzi kwamba utapambania wapi, utatembea barabara ipi. Utatembea barabara pana iendayo kwenye uharibifu, au utatembea barabara nyembamba ambao ni wachache wanaiona, kama neno la Mungu lilivyotuambia. Ukiangalia Mwanzo 3:15, Mungu alisema pale kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hili ni somo nilitoa kitambo. Nikaeleza kina mama wasishangae mambo anayopitia, kwa sababu uadui wa shetani na mwanamke yeye ameuchukulia kiwango cha juu na anaenda kwa undani siku hadi siku, siku hadi siku. Nia yake kuu ni moja, apoteze kizazi cha mwanamke kiingie jehanamu ambako na yeye anastahili. Na wanawake tunawindwa kwa kila njia na adui shetani tumkosee Mungu. Na anatumia maumbile yetu, udhaifu wetu, hulka na tabia zetu, na anapitia mapito yetu. Ni hapo tu, wala hashughuliki na hachezi mbali sana, hangaiki na mambo mengi. Anajua huyu kitu fulani akifanyiwa kitamkwaza, kitamuuma sana moyoni. Ndio hicho atasababisha mtu aliyekuzunguka, tena mtu wa karibu, akufanyie. Wewe utaanza mawazo. Mwingine anaona amekosewa tu, kumbe hata hajakosewa. Sasa huyo unajua amemkosesha wapi kuingia mbinguni? Huyo anayewaza amekosewa, kumbe hajakosewa. Ni makosa kumhukumu mtu makosa. Ni makosa kumsingizia mtu. Ni makosa kulaumu. Ndicho maana tunashauriana kutubu ni kila wakati. Ile alamu yako ya kuomba ya masaa matatu matatu tunawaambia uweke. Mwingine unaweza kuweka mawili, ni sawa. Hata lisali moja. Unaanza na kutubu. Unaanza na kutubu. Hakuna mtu anayejua siku wala saa atakayofunga macho kwa mauti au ambapo unyakuo utakuja. Kumbuka unawindwa wewe na kizazi chako. Na mwanamke ambaye amebeba machungu moyoni, ameshindwa, yani bado hajapata neema. Sio kwamba ameshindwa, wengi wanapenda kusamehe, lakini ule uchungu ni mkubwa sana. Huyo mtu hata kuomba kwake kumeathirika, hata kuombea watoto. Wakina mama tunapaswa kubeba familia zetu katika maombi. Maombi yake yameathirika, afya yake imeathirika, amani yake imeathirika. Yaani mambo yake yote yameathirika. Na mbaya zaidi kuliko yote, atakuwa na huzuni duniani hapa, atakuwa na uchungu hapa duniani. Mungu ikitokea bahati, niseme yani Mungu bahati mbaya amesema muda wake umeisha hapa duniani, anaishia kwenye mateso. Neno la Mungu limetuweka wazi. Nitazungumzia hili swala, alafu kuna maandiko. Tunaweza tukashare maandiko kwa wale wanaohitaji, kwa sababu ni vizuri tukiomba tutumie maandiko. Kwa sababu Mungu mwenyewe amesema huwa analitii, yani huwa. Tutafungua Isaya 55:10 na 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Ukiomba kutumia neno, maombi yako yatakuwa na uzito zaidi. Na hili andiko ni zuri kabisa hata kwa kujifunza siku nyingine. Kuna mvua ile inavyochipua, kuna anayepanda mbegu na kuna yule anayekula. Hilo ni somo la siku zingine. Kwa hiyo tujaribu kusamehe. Kwa sababu gani? Tunataka tuingie mbinguni. Yaani hiyo ni sababu kubwa zaidi. Unataka uingie mbinguni. Na sababu ya pili, unataka ukiomba maombi yako yasikilizwe. Na tatu, unataka kuonesha mfano mwema kwa watoto wako, ndugu zako, wale wanaokuangalia. Kuna mtu kutokana na jinsi unavyotembea na Mungu atavutwa. Sisi ni barua, tunasema sisi ni barua zinazosomeka. Atavutwa na maisha yako amfuate Kristo. Atapata moyo wa kusonga mbele. Labda mtu ambaye ameokoka kama wewe atapata moyo wa kusonga mbele zaidi. Ninasemaga malalamiko na manunguniko, yani alimchukiza Mungu kiasi kwamba wana wa Israeli hawakuiona Kanaani. Ukiwa hujasamehe, lazima kunungunika kupo, lazima kulalamika kupo kwa kiasi fulani. Usikubali kushindwa. Usikubali kushindwa. Nilikuwa namwambia mpendwa mmoja kwamba wewe maombi yako yawe msihi Bwana Yesu uliyempokea anayeishi ndani ya moyo wako. Msihi huyo akusaidie kusamehe. Kwa sababu sisi wenyewe kama binadamu kwa makosa mengine hatuwezi. Makosa mengine ni mazito, yanaumiza, yanauma. Na mbaya zaidi unakuta mwingine labda kuna mwingine mume wake labda amemkosea na amemsamehe na wanaishi vizuri. Lakini sasa bahati mbaya wale wengine ambao labda mume wake alianguka kwenye dhambi, wale alioanguka nao mume wake wanazidi kumkejeli huyu mama, wanatafuta kumkwaza. Sasa mama, ukishaelewa kwamba shetani anakitafuta nini, shetani atatumia mwili wa binadamu.
Kinywa cha mwanadamu, akili ya mwanadamu, viungo vya mwanadamu wanatumika tu na adui. Nakumbuka nilimshauri huyo mpendwa, ebu ingia magotini. Tumeambiwa tuwaombee adui zetu. Shinda hilo jaribu. Waombee wale maadui zako, wale wanaojaribu kukukwaza. Waombee wale makahaba waliokuwa wanajaribu kuvunja ndoa yako. Waombee toba, alafu waombee wokovu. Waombee toba na waombee wokovu. Ndio walifanya vitu vibaya sana. Sana sana sana. Walikuaibisha, walikuwa wanatuma mameseji ya uharibifu, walikuwa wanatuma mapicha. Waombee mbele za Mungu. Mama, unatakiwa ustahili kuingia mbinguni. Alafu unatakiwa maombi yako yawe na nguvu ya kukomboa wale watu ambao bado mume wako anahitaji maombi ya ulinzi. Mume halindwi na kuchunguza chunguza simu yake. Mume halindwi na kumpigia pigia kelele au kumchunguza chunguza. Mume analindwa magotini kwenye maombi. Na ukiwa uko na moyo wa jinsi hiyo, Roho wa Mungu atasema na wewe. Ah, mama rekebisha hapa, au mama tu hapa nyamaza, hapa ombea kitu fulani, hapa shughulikia kitu fulani. Kina mama tuna mambo, majukumu mengi sana. Mengi mengi sana. Mengi. Kwa hiyo mama, simamia nafasi yako. Usikubali makwazo ya kuzidi. Ikiwa ngumu kusamehe, umefanyiwa kitu kizito, wewe omba yule Yesu aliyeko ndani yako akusaidie kusamehe na kuachia. Mwambie Bwana Yesu, sitaki nikose mbingu. Ninaomba niondolee uchungu huu. Ninaomba yule aliyenikosea, ninamwombea toba. Na ninaomba umuokoe. Ninaomba neno la Mungu, Roho Mtakatifu amwatamie usiku na mchana. Akutane na neno la Mungu katika lugha atakayoielewa, akupe maisha yake. Hapo wewe yani umeshajiondoa hatia zote. Umejiondoa hatia. Na usiache kuwaombea mpaka ule uchungu uishe, mpaka uone moyo wako una amani. Uwaombee, waombee, waombee, waombee. Kila unapoomba waombee. Usiwe na hatia. Shetani asiwe na kitu cha kukushitaki, anashikilia maombi yako, anazuia maombi yako yasikilizwe. Ukiangalia tunapoenda ni kwa maana zaidi, ni kwa muhimu zaidi kuliko hivi tunavyopitia hapa duniani. Tutaviacha na hao watu tunao wanaotusumbua tutawaacha hapa hapa duniani, kila mtu na siku yake, au unyakuo ukija. Sasa unyakuo ukifika, wewe moyoni una hayo. Huyo kahaba ambaye wanaokusumbua na kukera, au hao waonezi wamekudhulumu pesa zako, wamekudhulumu vitu fulani, hawajakulipa pesa zako, sijui wamekusema vibaya, wanakukejeli, siku hizi unaonekana mzee, umeacha kuvaa mawigi, umeacha kupaka ma makeup. Waache, waache. Tunakwenda ni mbali, kwa sababu ukifanya mchezo unyakuo ukija utabaki nao. Ukifanya mchezo ukiitwa kabla unyakuo hujafika, utajikuta kwenye sehemu ya mateso pamoja nao. Usikubali, usikubali kabisa. Kwa hiyo maandiko ni mengi mengi tu, nimeyakusanya mengi, nitayataja baadhi. Mathayo 6:14-15 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Basi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ukienda Mathayo 11:25. Ukienda Waefeso 4:31-32. Mathayo 18:15-17. Luka 17:3-4. Luka 6:36-37. Wakolosai 3:12 na 14 mpaka 14. Waraka wa kwanza wa Petro 3:8-9. Waraka wa kwanza wa Petro 3, samahani nimerudia hapo. Yakobo 5:16. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Waefeso 4, haleluya, 31-32. Ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi. Luka 23:34, Mathayo 6:12. Wafilipi 4:8. Hiyo inazungumzia mawazo yetu yawe kwenye nini? Mambo yale ambayo ni mema ya staha yanayompendeza Mungu, mawazo yetu. Kwa hiyo mpendwa, Kusamehe ni changamoto kila mtu ataipitia. Yaani sisi wengine unakuta kwenye huduma unashangaa. Ndio maana huwa mimi najaribu sana kuwa mwangalifu. Mtu labda hajakuelewa ulivyoongea, labda umechelewa kumjibu message yake, au katika mazungumzo tu hajakuelewa. Mwingine haelewi kwamba uko katika shughuli tunazozifanya, majukumu tulio nayo, anaona tu kwamba labda umechelewa kuongea naye au vitu kama hivyo. Inabidi kusamehe, kuacha. Watu wana mapito mbalimbali, Yesu amewakuta watu sehemu tofauti. Na hata kama mume wako ameokoka, sio malaika. Kama mtoto wako ameokoka, ndugu yako ameokoka, sio malaika. Yule mpendwa kanisani ameokoka tena miaka mingi kuliko, sio malaika. Kila mtu anatembea hii safari sawa sawa na neema anayopewa na Mungu na uelewa wake katika uhusiano wake yeye na Roho Mtakatifu. Wale ambao wamemweka Roho Mtakatifu karibu, ni rahisi kwa Roho Mtakatifu kuwaelekeza na kuwaelekeza na kuwaonya na kuwaambia hapa ni hivi, hapa sivyo, hapa umekosea. Kwa wale ambao, yani ikitokea kama tuseme wewe unaongea na Roho Mtakatifu mara kwa mara, muda mwingi, wakati ule umeingia mwilini, umetoka rohoni, umeingia mwilini, mawazo na kuelewa utakapokuwa unaelewa itakuwa ni mwilini. Makwazo ndipo yanaingia, hasira, kuelewana vibaya, kumdhania mwenzako vibaya, kumhukumu mwenzako. Lakini tukijitahidi kuwa rohoni, muda mwingi kuwa rohoni, na unajirudi haraka. Bwana Yesu unisamee hapo nimekwazika. Bwana Yesu nisamee hapo nimeongea kwa haraka. Nisamee hapo nimeongea kwa hamaki. Hata mimi ninayeongea pia kuna wakati ninajibu kwa haraka kwa sababu nina mambo mengi, nakuwa nashughulika na mambo mengi. Kwa hiyo mtu akinijia ghafla hivi na kitu, hasa unakuta wakati mwingine labda uko kwenye maombi, mwili uko dhaifu kwa sababu uko kwenye maombi, umefunga na vitu kama hivyo. Huwa najichunga sana kwa sababu ninagundua wakati ule makwazo yanakuaga ni mengi kidogo. Unajikuta kitu umejibu kwa haraka, umejibu kwa ukali. Unarudi, unanyenyekea, unatubu, unanyenyekea kwa sababu hii ni safari. Kwa hiyo mimi ninaomba kwa wale ambao mnapitia makwazo, weka hilo moyoni. Yaani ukiweka hilo moyoni kwamba hutaki kuikosa mbingu, utaona makosa mengine yote tunayofanyiwa haya ni sehemu tu ya mapito ya duniani hapa, ni sehemu ya mapito. Ni sehemu ya mapito. Kuna mwingine anakukosea, anakusingizia kitu, hata muongeagi basi. Hamjaongea miaka mingi. Hamjaongea miaka na miaka, lakini unastukia kakuzulia kitu fulani. Ah, huyu hajafanya hivi na hivi kwa sababu ya hivi na hivi. Unasamehe. Kwanza ukiangalia yule mtu yuko wapi? Anaye Mungu kweli? Ana roho wa Mungu? Sijui. Unakuwa mwelewa, unamwacha, unamuombea toba, unamwacha. Tutakwazika, tutakutana na mambo mengi. Tena shetani atagusa kile ambacho moyo wako unakiona ni cha karibu sana. Mtoto labda unampenda sana, sijui mume unampenda sana, sijui labda ni mtarajiwa, unamtarajiwa, unamweka karibu sana, atamtumia huyo huyo. Ndicho maana huwa anasema na nawaambia watu wote walionizunguka mimi na wanangu wa kiroho na wa kimwili, siku mtu atakaponiweka mimi karibu naye sana kuliko Mungu, Mungu atanitenganisha naye. Kwa vyovyote, kwa sababu mimi ninataka nimpendeze Mungu, ninataka mimi uhusiano wangu na Mungu uwe kwanza. Kwa hiyo mtu atakayejaribu kuniweka mimi karibu sana kuliko Kristo mwenyewe, Mungu anitenganishe naye. Kwa sababu ninataka, yani anakuwa kama, yani ni kama vile yule mtoto. Kuna mtu mwingine mtoto anahangaika, mtoto hivi, mtoto hivi. Na hizi nchi za nje, bahati mbaya zaidi kuliko yote, watoto wanafundishwa wakiwa wadogo. Mzazi akikukaripia, kuna hii namba ya simu utashtaki. Kwa hiyo mtoto anakuwa kama Mungu mdogo mle ndani, hakwaziki, hakwazwi. Mume kama hajaokoka, hata kama ameokoka hajaokoka, asiingilie ratiba yako ya kuomba, kusoma neno na kufanya vitu vingine. Mheshimu, fanya wajibu wako nyumbani kama mke 100% na kuzidi.
Lakini wakati wa Bwana ni wakati wa Bwana. Kama unatakiwa uamke usiku kuomba, unaamka usiku unaomba. Saa 10, saa 8, saa 9. Saa kusoma neno ni saa kusoma neno. Utaki kuangalia ma movie ya ajabu ajabu, unamwambia samani mzee, mimi naomba wewe endelea tu, mimi wacha tu nitakuwa huku pembeni nasoma Biblia. Kwa sababu ukilala usiku hujui kama utaitwa mbele ya kiti cha hukumu. Fuata neno. Yoyote yule utakayemuona ni muhimu kuliko Mungu mwenyewe. Yaani anakuchoma moyo sana, ina maana mujiweke karibu na Kristo zaidi. Yule mtu asichukue nafasi ya muhimu sana maishani mwako kiasi kwamba akikufanyia kitu kibaya kinakuvuruga. Jaribu kumjaza Kristo. Kuna mama mmoja anampenda, anamsema, anasema mjaze Kristo moyoni zaidi kuliko kitu chochote. Kitu chochote. Tuwapende ndugu zetu, tuwapende waume zetu, tuwapende watarajiwa wetu, lakini zaidi ya yote tumjaze Kristo. Kwa sababu hawa waliotuzunguka wote niliowataja hao ni wanadamu kama sisi, sio malaika, ni wanadamu. Kuna wakati watakosea, kuna wakati wataanguka, kuna wakati watapitiwa na kitu, kuna wakati watashawishika. Ili sisi tusimame kwenye nafasi yetu kama kina mama na mabinti, tuwainue maombi. Mwanamke anayejifunza kuomba magotini, ukafunga, ukasoma neno, huyo ni mwanamke atakuwa mshindi siku zote. Ndio maana tunakukaribisha kila mara tukitoa ujumbe wa kutia moyo kama hivi. Karibu upewe ratiba yako ya kujisomea neno. Wananibariki sana kina mama, kuna kina mama na mabinti na wengine ni vijana. Wananibariki, wanakuja kila wiki. Wengine wanaenda spidi kwa sababu hawana majukumu mengi au wameweka kipaumbele kusoma neno. Kuna watu wako wiki, yani wanasonga mbele kwa kweli. Inatia moyo. Inatia moyo. Na wengine wale ambao tunaona wako wanaenda taratibu, tunawaombea kwa sababu kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana changamoto mbalimbali, kila mtu ana pale Yesu alipomkuta. Kwa hiyo ubarikiwe. Asante sana mlioleta ombi la kwamba hili somo litolewe la kuhusu kusamehe, na maandiko yapo tayari, yule anayehitaji yamechapishwa. Tutakupatia mistari ya kusimamia wakati tunaomba maombi ya kumsamehe mtu aliyekukwaza. Bwana Yesu akubariki sana, na tunaomba tuendelee kushirikisha wengine haya masomo, na karibu kusubscribe na kulike message zetu ili YouTube iwaoneshe watu message zaidi, na mwisho wa siku tuwe tumefikia wale watu ambao tumetarajia kuwafikia. Haleluya. Bwana Yesu akubariki na nakuombea sana katika safari hii ya kwenda mbinguni ukawe mshindi. Hebu tuombe. Mfalme, tunasema asante kwa maneno haya umesema nasi. Mtakatifu, tunaomba pale ambapo mimi nimepungukiwa kama mwanadamu, Bwana Roho Mtakatifu, endelea kujazia watu wako. Kila mtu akapokee sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na safari yake na wewe. Mtakatifu, tunaomba haleluya, neno hili likaweze kuwafikia watu na kuwaponya mioyo na kuwapa nguvu ya kusimama na kuomba na wakawe wa ushindi. Yoyote aliyechukua muda kusikiliza ujumbe huu mpaka mwisho, ninakusihi muelekeze, muoneshe, mpe nguvu, mpe njia, mjaze na Roho wako Mtakatifu, akawe mshindi, aweze kuitembea safari ya kwenda mbinguni sawasawa na mapenzi yako, na akawe mshindi, asije kuikosa mbingu. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina.